Akawapa nafaka ya mbinguni. Maneno yanayotuongoza hivi leo kwenye kipindi chetu cha Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena zaidi, tuungane pamoja tuweze kumtukuza Mungu pamoja, tukimtukuza kupitia nyimbo kwa sauti nzuri za kupendeza. Tukasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Juma lililopita tukasema waufumbua mkono wako nawe wakishibisha kilicho hai matakwa yake, Zaburi 145. Na hivi leo tunasema akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, Zaburi 78 mstari wa 24. Hapo tunasema Mungu ni mpaji. Kumbuka tunazidi kumtukuza huyo ambaye anawapa watu wake mahitaji yao, matakwa yao yote anaweza kuwapa, anawashibisha wakati wa njaa, anawanywesha wakati wa kiu, na pia mahitaji yao yote anayaangalia na anaweza kuwapa. Mpenzi mtazamaji, natumai uko salama kabisa, uko buheri wa afya na unazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja nasi hapa. Sisi hatutakoma kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndiye ambaye ametupa uhai, yeye ndiye ameweza kutufikisha hapa tulipo na kutuwezesha sisi kama Wanakapuchin tuweze kukuletea kipindi hiki cha kupendeza sana cha kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia njia ya wimbo. Tunahubiri kupitia njia ya wimbo hapa, tunaimba studioni, na hivi leo pia tutakuwa tukiimba, mpenzi mtazamaji, na mimi hukuambia tukihubiri hapa studioni, nawe yachukue yale maneno yasambaze kwa wenzako, sambaze ujumbe wake Mwenyezi Mungu, wahubirie wenzako, ndiyo pia wao waweze kumjua Mwenyezi Mungu na waweze kumtazama wakati wa matatizo yao, waweze kumshukuru wakati wana mema ya wanayoyapitia, wakati wa mazito pia wanaweza kumwangalia Mwenyezi Mungu, anaweza kuwasaidia. Ni nahodha wako Matu Salome na kukaribisha tuungane pamoja, na kama kawaida mpenzi mtazamaji, hapa studioni niko na wageni hivi leo ambao watatuongoza kuimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa mwaka ba, na wamefika hapa studioni, na kama jinsi unavyoona wameweza kung'ara vilivyo. Natumai pia sauti zao ambazo wameweza kutuletea hapa zimeng'ara vile. Karibuni kwenye studio zetu. Yes, mpenzi mtazamaji, hawa ni wageni ambao tutawafahamu mmoja mmoja tuweze kujua wao ni akina nani, wametoka wapi, wametuletea nini, na je, wamekuwa katika hii fani ya uimbaji kwa muda kiasi gani?
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Kwa majina naitwa Francis Kagonda. Mimi ni mkaaji wa Ongata Rongai, mshiriki katika kanisa la St. Mary's Ongata Rongai Parish.
Okay, kwa majina kamili naitwa Elizabeth Ashau. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa kuweza kutulinda na tukafika mahali hapa.
Nami kwa majina naitwa Andonge, nashiriki St. Mary's Ongata Rongai Parish. Mimi ni mwanakwaya wa Holy Spirit Choir Fifth Mass na najivunia sana kuwa mwimbaji.
Naitwa Victor Kauso na mimi pia ni muumini katika kanisa la Katoliki la Ongata Rongai, na nilijiunga na kwaya mwaka huu Januari, na nikapata familia ambayo nashukuru sana kwa kuwa mmojawapo wa kwaya ya Roho Mtakatifu, na ni furaha kubwa sana kwangu kuwa hapa. Nashukuru sana Capuchin TV kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kueneza imani ya Kikatoliki na kuwaleta Wakatoliki pamoja kwa kueneza Injili.
Mimi ni mwanakwaya, mwalimu wa Holy Spirit Choir, Fifth Mass. Tukiwa na wenzangu tumeweza kukuja na tukashirikiana vizuri na tumefurahia kwa ule mwaliko. Pia nashukuru sababu tumeweza kufika hapa tukiwa tumetumwa pia na wenzetu ambao ni wana Holy Spirit Choir ambao wametupatia nafasi hii tukuje tuwawakilishe, sababu sio wote wangeweza kufika mahali pale. Ni waimbaji ambao hatujakaa sana, tuko na miaka 2 tangu wakati tulianza Kikundi chetu cha Holy Spirit Choir. Na pia katika kwa ule uimbaji ni jukumu la kila mwenye ambaye amepewa talanta na Mwenyezi Mungu kaweza kuhubiri kupitia uimbaji. Na ningeomba wale ambao tumebarikiwa na talanta tofauti, kucheza ngoma, densi, vifinjo, usikae pale tu. Jitokeze, ukuje uimbe, sio lazima uimbe pia kwa sauti, pia unaimba kwa kucheza na pia kwa kusaidia katika hali zile za kawaida katika kikundi. Ukilalia talanta yako unajua hadithi vile ilikuwa ya mwenye alifunika talanta yake kwa mchanga. Wakati wa kufanyisha kazi, yeye talanta yake akanyang'anywa. Kwa hivyo ni vizuri pia talanta ile yako ukaweza kuifanyisha kazi, ndiposa naye Mwenyezi Mungu aweze kukubariki.
Na ninashukuru Mungu siku ya leo kwa kutufikisha mahali hapa, kwani huwa tunaionea tu kwa TV. Sikujua ningeweza kufika mahali hapa. Katika hicho kikundi mimi ni mweka hazina.
Mimi nilianza kuimba kitambo nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka siku yangu ya kwanza kuimba kwaya. Nilitoroka nyumbani nikiwa nasari. Nikaenda kanisa ilikuwa karibu ya AIC. Juu walikuwa wanaimba na ngita na nilikuwa napenda sana kuona vile wanacheza. Nikaenda nikashiriki na wao wakiimba nyimbo za Kiswahili, sikuwa naelewa lakini nafurahia na nilikuwa nimejificha. Niliporudi nyumbani niliulizwa nikajielezea. Kutoka hapo ndio nilipelekwa kanisa Katoliki. Wakaniambia wao, wazazi wakaniambia wao hawashiriki hiyo kanisa juu ilikuwa mbali na hatukuwa tunaenda. Na mimi nilikuwa nasikia huo wito ndani yangu. So nilijimba nikaenda. Na nilienda tu vile nilikuwa nyumbani. Nilisikia vile huwa naambia watu kuimba ni wito. Na lazima usikie wito ndani yako. Nilisikia wito ndani yangu wa kuimba. Nikasikia wito wa kumtumikia Mungu. Sikuwa najua naweza kumtumikia vipi. Lakini nilipoenda hapo nikasikia nimeingiwa na huo wito. Nilipojiunga na kanisa Katoliki, nilianza Sunday school, ile kwaya ya kuimba Sunday school. Nikakua kuwa nikifika class 6 nikaanza kuimba kwaya ya kanisa. Tulikuwa tunasema kuna kwaya ya Sunday school na kuna kwaya ya kanisa. So nikaanza kuimba kwaya ya kanisa, nikaanza kuimba nyimbo za festivals, niliimba mpaka nikafikia kiwango cha national. Na katika uimbaji wa zaburi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Na mimi nilikuwa nasikia usiku nimelala napata tune. Nikiamuka kuenda church kesho, naenda nachukua kitabu cha Zaburi, naimba hiyo tune nilisikia. Na nilikuwa hata natunga nyimbo zangu. Nikaendelea hivyo, hata hiyo talanta ni kama imeenda chini, lakini Mungu ataifufua. Sasa nilianza kuimba Zaburi, tukawa nimetoka Machakos Diocese, kukawa na kikundi kikubwa cha kilichaguliwa kutoka diocese cha kuimba Zaburi. Nikajiunga na hicho kikundi, tulikuwa tunaimba Zaburi na nota. So nikaimba, nikatoka huko, nikaja Nairobi, ndio nilijiunga na hii na sikuacha kuimba. Kwa hivyo mimi napenda sana kuimba Zaburi na huwa nafurahia, nasikia vizuri ndani yangu wakati nimeimba. Ningewaomba wengine wako huko, mtu anaweza kuwa akona talanta ama akona kipaji na ajui anaweza kitumia wapi. Ajui ni nani anaweza msaidia. Na wasihi, kama uko na kipaji na unajihisi unaweza kitumia vema, tafuta mtu atakaye kuelekeza vizuri. Juu kunao si wote wanaweza kukuelekeza vizuri. Kwa hivyo uimbaji ni kusali mara mbili. Na unapoimba unaweza fikia Sala zako zenye ulikuwa umeomba kitu fulani hakijafikia, kinaweza jibiwa kwa kuimba vizuri. Na si kuimba tu ujionyeshe. Kuimba ni kuimba kutoka ndani. Kuimba kutoka kwa roho. Juu ni wengi wanamtukuza kwa ulimi, lakini ndani yao wamewakisha moto.
Mimi nilianza uimbaji kitambo sana, tangu nikiwa mtoto mdogo. Nimelelewa kwenye familia ya waimbaji. Babangu alikuwa mtunzi wa nyimbo za Katoliki. Kakangu mkubwa ambaye kwa sasa ni padri, amenilea sana kwa kueneza, kwa kujua uimbaji, namshukuru sana Father Francis. Na nikiwa mdogo alikuwa anapenda sana kunipeleka kwenye mazoezi ya watu wazima, japo sauti yangu ilikuwa haijakomaa kuimba. Akanifunza kuimba sauti ya tena ambayo mpaka siku ya leo naimba, na ninashukuru sana kwa nafasi ya kuwa hapa siku hii ya leo. Ni kitu ambacho kila mtu anaweza kujivunia, na najihisi kwamba mimi ni mtu muhimu sana kuwa hapa siku ya leo, kwa sababu kila mtu anapenda kuwa hapa ili kueneza Injili. Na kwenye kuimba wimbo wa katikati pia nayo nilianza kitambo sana. Nilipogundua kwamba nina sauti nzuri na sauti ambayo inaweza kuimba wimbo wa katikati, na nikaanza kuimba. Nilipojiunga na kwaya ya Roho Mtakatifu vile vile nikaendeleza. Na nashukuru sana kikundi kizima na wote wale ambao walinipa nafasi ya kuwa hapa, kwa sababu waliona mimi ndo nilikuwa bora kuja kuwakilisha hapa, na ninawashukuru wote popote walipo.
Kwaya nilianza nikiwa primary, lakini sijawahi barikiwa kuimba wimbo wa katikati. Masomo yenyewe ndio nishawahi yasoma. Nimefurahia na nimeona nitaendelea. Nashukuru Mwalimu Kagunda na wanakwaya wengine wote huwa tunashiriki na wao, kwani ndio walituchagua kukuja kuwakilisha.
Mimi si mwanajumuiya, na vile mwenzangu amesema, muda wakati jumuiya zinaenda kukutana ndio tunaanzanga practice. Wakati tunaanza practice huwa tunaanza saa 8. Tukianza saa 8 tunajitayarisha mpaka saa 10:30 ndio tunaingia kanisani, tunaanza maandalizi ya misa. Kwa hivyo sipati time ya kuenda kwa jumuiya, na naomba Mungu hiyo hata hiyo ni jumuiya.
Sijaweza kuwa kwa jumuiya, kwani wakati mwingi tuko kwa practice, kwani kikundi tuko nacho bado ni kichanga. Kwa hivyo, kwani huwa tunachukua muda mwingi kujifunza.
Familia bado, lakini nimeona hapa kuna kipindi cha sijui nimesikia tuwapambe. Kwa hivyo karibuni nitakuwa nawaalika mje na mimi kunipamba. Karibuni nitawaalika.
Mimi ni mama wa watoto watatu na niko na bwana, na ninamshukuru kwa kunikubalia kuungana na kikundi cha kwaya. Nashukuru tena wazazi wangu, kwani ndio walinionyesha njia ya Ukristo. Ningeuliza waimbaji wote watie bidii, kwani tunaelewa kuimba ni kusali mara ya pili.
Wapokee salamu zangu. Nimefurahia sana kuwa nanyi siku ya leo. Mungu awabariki. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu, nafunza shule inaitwa Littlefoot. Mimi ni the head teacher kwa hiyo shule, na ninawapenda sana, napenda watoto na ninapenda kusaidia. Sana sana watoto wadogo wenye wajui wafanye nini, kuunda hizo skills za mtu aweze kuwa vile unaweza muita mtu.
Mimi vile vile ni mwalimu. Zamani nikifunza katika chuo cha NIBS, na mwanzoni nilisikia nikisema kwamba Peter ni mwanafunzi wangu. Hapo ndo nilikuwa namfunza shule ya NIBS. Lakini kwa sasa sifunzi na mimi ni mwanafunzi bado katika chuo kikuu cha Kenyatta. Nafanya kozi ya ushauri nasaha. Ujumbe kwa waimbaji ni kwamba uimbaji ni kipaji.
Ambacho hakijajaliwa watu wengi. Sio watu wote ambao wamejaliwa kipaji cha uimbaji. Kwa hivyo kama una sauti, na sio sauti tu, lakini sauti nzuri ambayo inaweza kumwimbia Mwenyezi Mungu, nenda ukamwimbie, nenda umtukuze kwa kupitia sauti yako, nenda ukakitumie kile kipaji chako. Na kwa wale wote ambao wananitazama, ujumbe wangu ni kwamba kama uko hapo nyumbani na unajua una sauti nzuri na umwimbie Mwenyezi Mungu, anaweza kuichukua akaipa mtu mwingine. Kwa hivyo nenda umtukuze na kile kipaji chako.
Nashukuru pia Baba Paroko ni mwenye ambaye ametusaidia sana katika kwaya hii yetu ya Holy Spirit, Father Francis Mwangi. Mungu Mwenyezi aweze kumzidishia sababu ya ule ushirikiano mwema na kutusaidia kwa njia na hali mbalimbali.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Naam, mpendwa mtazamaji, hapo tumewafahamu kwa ufasaha kabisa, tumeweza kuwasikia wao ni akina nani, na kweli kweli hawa ni waimbaji ambao kweli wametuletea sauti za kupendeza hapa studioni, tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu vema hapa. Nakumbuka sisi husema kuimba si kuimba tu, kuimba vema ndio Mwenyezi Mungu pia aweze kusikiza sala zetu sisi kama waimbaji, sisi kama wanadamu, sisi kama watu wake ambaye ametuumba tuweze kumtukuza. Tumewafahamu vilivyo, sasa tunaelekea kuimba wimbo wa katikati. Kumbuka ni wimbo wa katikati wa Jumapili ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, na leo kitikio tunasema hivi: akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mungu akaonyeshea wana wake. Leo Mungu ametupa chakula cha kutoka mbinguni, ametufanya tuketi na wafalme tuweze kula chakula kilicho bora, kwa maana Mungu, angalia katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, hakuna maskini, hakuna matajiri, hakuna ambao wana hadhi ya juu na hadhi ya chini. Sisi wote tunakaa pale VIP. Mwenyezi Mungu anatulisha chakula chake. Tupokee tuni ya kwanza, mpenzi mtazamaji. Mimi ni nahodha wako Matu Salome, lakini mimi naomba nitaondoka kwa ndio nisiweze kuharibu sauti hapa. Sauti yangu bado nafanya practice niweze kujua kuimba. Kwa hivyo nitakuwa pale kando kidogo, nitakuwa nikitazama kwa umbali. Kwa hivyo usiondoke.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Israeli, na sisi ndio tunaolinganishwa na wao hapa leo hapa studio. Sauti za kupendeza sana, nimefurahia sana. Nauliza kama nyinyi huwa mnaimba kama kikundi ama mmekuja kama kikundi tu kwa sababu ya hii recording? Sijui nani anasaidia kujibu hilo swali. Wanasema wewe uko na sauti.
Kwa kifupi labda niseme kwamba sisi ni wanakwaya by the way, na tunashiriki pale St.
Naam.
Mary's Ongata Rongai, na tunashiriki katika misa ya saa 11.
Mhm.
Hawa ni wana Holy Spirit Choir ambao baada ya mwaliko waliweza kutumwa na wenzao wakiambiwa kwamba nyinyi tumewatuma mkaende mkahubiri pale kwa njia ya uimbaji na pia kwa wimbo wa katikati kwa hiki kipindi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm.
So hiki ni kikundi cha Holy Spirit Choir, Fifth Mass, Ongata Rongai Parish.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
So labda nikiuliza mwalimu, hao ulichagua the best, how ndio the best, ama uliangalia nini ndio hawa wajulikane ndio watafika hapa studioni kuwakilisha wengine?
Sio kwamba ati ndio the best.
Naam.
Hao ni waimbaji tu pia ambao wamebarikiwa kwa sauti.
Mhm. Naam.
Hawa ni ambao waliweza kuchaguliwa na wenzao ambao hawangeweza kuwa nasi.
Mhm. Mm.
Wakaambiwa tunawaamini kwamba mtaenda na mtatimiza ile kazi ambayo ni safi.
Mhm.
Kwa hivyo ni watu ambao wanaaminiwa pia kwa sauti zao. Kwa hivyo ndio sababu waliweza kutumwa na wenzao.
Mhm. Mm.
Lakini pia tuko na mmoja pia ni voice representative ambaye ako katikati, wengine ni wale ambao wanaimba kwa sauti ya kwanza na ya pili. Kumaanisha kwamba ni watu ambayo wanaaminika kwa sauti zao na ndiposa wako hapa.
Mhm, nimeweza kupendezwa na sauti zenu jinsi mnavyoimba na ishara pia mnazotuonyesha pale kuhusu Mwenyezi Mungu. Sijui iliwachukua muda kiasi gani kuweza kuja kurihasi hiyo tuni mweze kuweka pamoja na kuweka hizo ishara japo ni chache mkaweza kuziweka pamoja.
Kwa kifupi naweza sema
Naam.
haijatuchukua muda, hata hatukuwa tumeipangia hii, tulikuwa tumepractice ingine, lakini wakati tumepata marekebisho tumeingia tuning na tumepanga na tukaimba na tukaweka hiyo tune na hizo ishara tumeziweka tu tukiwa mbele yenu.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Labda nyinyi jinsi mlivyotumwa kufika hapa studioni muweze kuwakilisha wengine, mshaimba wimbo wa katikati pamoja kama jinsi mlivyo, ama hii ndio mara yenu ya kwanza?
Ndio mara yetu ya kwanza kuimba wimbo wa katikati kwa pamoja, lakini mara nyingi huwa tunaimba kwenye kanisa wakati wa misa.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sana sana yeye anapenda kuimba wimbo wa katikati na mimi pia napenda kuimba wimbo wa katikati, lakini ndo siku yetu ya kwanza kwa pamoja kuimba wimbo wa katikati.
Mm. Mhm. Mm.
Naam.
Nashukuru sana zaidi kwa ajili ya hiyo tune, imekuwa ya kupendeza sana. Sijui kama walikupa tatizo kupa hiyo tune na kuweza kushika.
Shukrani. La, nadhani pia ni watu ambao wanafahamu vizuri uimbaji, so punde tu kuwapatia tune ni watu ambao wanaweza imba haraka kwa uwezekanavyo na akaweza kurekebisha.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sasa nimekuambia tu tumebadilisha na ni watu ambao wameweza kulearn kwa haraka, so ni watu ambao wana uzoefu wa kimuziki, so hawakunisumbua, hawakuwa na tatizo lolote, ila tu kushirikiana vyema na kuendeleza.
Mm. Aha. Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Naam.
Naam, mpendwa mtazamaji, kumbuka tuko hapa kwenye studio zetu za Capuchin TV. Tunazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati na tunamtukuza kwa haya maneno mazuri ambayo mtunzi wa Zaburi aliweza kuyaweka kwenye kitabu, maneno yaliyochaguliwa vema yakaweza kuunganishwa pamoja ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hapa studioni siko peke yangu, kumbuka tuko timu kubwa sana, timu ambayo kweli imejitolea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na kama jinsi umesikia, ni timu ambayo iliweza kutumwa na kwaya mzima. Kwa hivyo ni timu ya kuaminika sana, wanawakilisha kwaya mzima ya Holy Spirit. Umesema ni Holy Spirit kutoka parokia ya Mtakatifu Maria pale Rongai, na wanazidi kutupa tuni za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sijui mwalimu kama una tuni nyingine ama ulikuwa umetuletea tuni moja.
Tumekuandalia pia kuna tune jingine ambayo tunasimulia kwa sasa.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo Tusibanduke.
Na mpendo mtazamaji, usiende mbali kwa maana wamesoma wana tuni ya pili ambao wangeweza kukupa pale. Na kumbuka hizi tuni si zetu sisi hapa tujibambe nazo, ni tuni zako wewe ambaye huimba wimbo wa katikati pale kanisani kwenu ama pahala pengine ambapo umeweza kupewa nafasi ya kuimba wimbo wa katikati. Hizi tuni unaweza zitumia uweze kuadhimisha ibada yako vilivyo. Kumbuka ni Capuchin TV. Tunapokea tuni ya pili kutoka kwa hiki kikundi ambacho kinawakilisha kwaya Holy Spirit kutoka St. Mary's Ongata Rongai Parish.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha, akawapeleka hadi mpaka wake mtakatifu, mlima alioununua kwa mkono wake wa kuume. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka, nafaka ya mbinguni. Akawanyeshea mana ili wale,
Zidi kupata burudani hapa studioni na tunazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia sauti za kupendeza. Na kama jinsi umesikia hapo mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia kwamba sauti hizo ni za kumtukuza na kupendeza Mwenyezi Mungu. Mwalimu, ulitunga hii tune ama hii tune ilitoka wapi?
Hii tune imekuja tu tukisaidiana na wenzangu ni kutoa then alafu ukipresent tunaangalia ubora wake na ndiposa tunarekebisha mahali kuna hitilafu kidogo, ndiposa iweze kukua na umakinifu zaidi.
Naam. Aha. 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 Mhm. Jinsi ukaamua vipi iweze kuimba jinsi wameimba? Kuna nasikia kuna wakati sauti zingine zinaingia, wakati kwingine haziingii. Sijui hiyo inaitwaje? Hiyo ni art gani ya kufanya sauti zingine zinanyamaza, zingine zinaingia baadaye?
Hiyo ni musically arranged.
Naam. Mhm.
Kuna vile nota zinaingiana kidogo, pia kuna ile saa ile unasema soprano asiimbe the whole stanza, ubeti ule mzima, ndiposa aweze kupumua, ndiposa aweze akapatia nafasi, ndiposa ya kiitikio basi akuwe na ile nafasi ya kupumua kidogo, licha ya kuwa kuna yule ambaye anaendelea kuachiana kwa kule ni musically arranged.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Na nimesikia ni tune ambayo kwa ukweli ni iko complex kiasi. Sijui ilichukua muda gani hivi kuweza kurehearse waweze kushika hizo sauti zao waweze kuziimba vilivyo.
Haikuchukua muda mwingi vile, ni vile tu ukuwe umemakinika kidogo, ukaweza kuipangilia kwa muda ambao unaofaa, ndiposa pia ukaweza kuimba, ukaweza kueleweka, then ukaweza kusikiza kama unafaa, na pia ile harmony ukaweza kusikia kama iko kwa utaratibu, ndiposa urekebishe.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Naam, imeweza kupendeza sana. Sijui mam, kwako nikikuuliza ilikuchukua muda kiasi gani kuishika hii tune? Wakati ulisikia kwanza kwa mara ya kwanza, uliisikia vipi? Ilikuwa gumu kwako au vipi?
Kulingana na muda nimeimba, kwangu sikuona ugumu wake, hapana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ilituchukua kama masaa 2 kuishika
Kuweza kupata. Kwa nyinyi ni waimbaji ambao wamebobea na wamezoea kuimba. Kwa hivyo hata mkipewa mwalimu akikuja na muziki hapa aanze kufunza, mtaweza kuishika tu kwa haraka.
kabisa.
Sana.
Wow, nimefurahia hilo. Sijui kwako, nimesikia wewe ndio ulikuwa main kwa huu wimbo. Sijui ni ulichagua kuimba main ama ni mwalimu alikupa? Sijui sasa niseme main ama soloist ama nini.
Baada ya kutupa melodia, mwalimu alitoka kidogo, kisha tulipobaki wenyewe tukaamua tuwe wabunifu kwa kiasi fulani.
Naam. Mhm. Aha. Naam.
Kwa hivyo ndo wakaamua niwe nawaongoza, kisha wananifuatilia nyuma ili kuongeza ule utamu wa kiitikio chenyewe.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Na mpendwa mtazamaji, kumbuka tuko studioni pamoja na waimbaji wa kutoka Holy Spirit Choir kutoka parokia ya Mtakatifu Maria Ongata Rongai, na hapa wameweza kuwakilisha kundi nzima pale. Sijui mko wanakwaya wangapi pale mwalimu?
Sababu niko na sekretari wangu, nadhani ndiye anaweza jibu vizuri, wajua ako na records, anaweza jua wale sio rahisi.
Mhm. Oh, ndiye ako na record sana. Wanaume hajui kuweka record vizuri. Sio rahisi. Hiki kikundi kwaya yote iko na wanakwaya wangapi?
Wanakwaya members wote ni 40, lakini kunao sio wa kila siku.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kuna wao wanahudhuria siku kwa siku na kuna wale tunaweza sema active members.
Naam. Mhm.
Active members tunaweza sema ni 30.
Mhm. Na sijui misa ya saa 11 mliweza kukubaliana aje nyinyi ndio mtakuwa mkiimba hiyo misa? Unajua watu wengi sana sana Jumapili hupenda kupumzika masaa ya jioni. Sijui challenge yenu ya kukua pale mnahudhuria ibada ya saa 11 na mnaweza kuimba kwa hiyo misa. Sijui challenges zenye nyinyi hupitia.
Ile misa ya jioni, wakati tulianza kuimba kama kwaya, haikuwa na kwaya wakati ule, ndiposa kukawa na usaidizi kidogo kutoka kwaya zingine, tunazunguka kidogo tuone kama kuna uwezekano wa kupata kwaya haswa ya ile misa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mimi pale nilikuwa kwa misa ingine ya saa 5, lakini mwenyewe nikajitoa
Mhm. Mhm. Mm.
Kwamba nitashikilia gurudumu kwa ile misa, na ndiposa tukaanzisha, tukaanza kutafuta waimbaji polepole.
Naam.
Kwa sasa tuko na miaka 2 kwa ile kwaya, na naweza sema ni baraka nyingi. Wakati tulianza ile misa ya jioni kwa kikundi cha kwaya, haikuwa na Wakristo wengi.
Naam. Naam.
Ilikuwa inachukua muda wa dakika 35 to 40 hapo misa yote, sababu hakuna kule nyimbo nini, nakuta padri ndiye anaongoza kwa kila wakati.
Misa yote. Naam.
Lakini kwa sasa naenda kama misa zingine lisali moja na nusu, sababu kuna kwaya, kila kitu ambayo inahusika kwaya wako pale.
Naam.
Then Wakristo wameongezeka, walikuwa Wakristo kama 50 na kitu hivyo, lakini kwa sasa kanisa karibu lijae.
Naam. Wow.
Kwa hivyo ni jambo la kuvutia na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa pia usaidizi wake Baba Paroko Father Francis Mwangi.
Naam. Mtakatifu Agostino alisema kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hivyo wakati waimbaji wapo pale katika kanisani, unajua watu wanafurahia kuwa pale ndio waweze kusali mara mbili na wanaweza kutoa nadhiri zao kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni kwaya ambayo kweli wamejitolea kweli kufanya misa katika hayo masaa ya Jumapili si rahisi, lakini wamejitolea kuhudumu pale kanisani. Na kushukuru tena sana zaidi mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi kwenye kipindi chetu cha hivi leo. Kumbuka huwa furaha kubwa sana mimi kuungana nawe na kujua kwamba upo hapo unanitazama kupitia njia ambayo unawasiliana nasi. Kumbuka hapa ni Capuchin TV na hapa ndipo sisi hukupa vipindi vinavyostahili, vipindi unavyohitaji wewe kama mtazamaji wetu. Na kumbuka kila wakati sisi hukwambia unaweza wasiliana nasi ukitaka kuwa mmoja wa hiki kipindi chetu cha Wimbo wa Katikati. Wasiliana nasi kupitia 0717 424 866. Utuambie ungependa kuwa mmoja wa kipindi chetu hapa Capuchin TV. Hawa ndivyo walivyofanya, na tazama wako hapa studioni, wako nasi hapa. Tumeweza kupata baraka zake Mwenyezi Mungu pamoja, wameweza kutusaidia kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu kwako wewe mtazamaji, nawe pia chukua jukumu uweze kuhubiria wengine kupitia kuimba, kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Na tunafikia tamati mwa kipindi chetu. Kipindi ni Wimbo wa Katikati. Hapo tunasema hubirini kwa sauti za kuimba. Mpenzi mtazamaji, tuungane hapa tena juma lijalo tukiweza kuimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 19 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, mwaka ba, ambapo nitakuwa na wageni wengine hapa studioni. Leo nimekuwa na timu kubwa, sijui juma lijalo nitakuwa na timu kubwa ama nitakuwa na mmoja, lakini tutakuwa na kipindi cha kufana. Nakutakia baraka yake Mwenyezi Mungu ikakae nawe, ikae na familia yako, biashara zako, kazi zako zote. Mwenyezi Mungu aweze kukutunuku baraka zake zote ambazo kweli unavyostahili. Hapa ni Capuchin TV, Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Mimi nahodha wako Matu Salome, na hadi wakati huo, bye bye.
Hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni. Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake,